Mheshimiwa Mohamed Eric Shigogo.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi nichangie katika bajeti ya Wizara ya Utawala ya Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitazungumzia mambo matatu tu kwa leo. Mheshimiwa Naibu Spika, la kwanza ni suala la ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, ajira za muungano utaratibu wake sio sawa. Kwa nini nasema hivyo? Na mimi siku nyingi huwa nasikia kuna kero za muungano, lakini sijui zimepatikana vipi. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ni kero. Moja ni swala hili la ajira za muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La kwanza, tena nilitamani hasa kama kuna jambo la kutatua, basi Wizara ya Utumishi nayo ingekuwa Wizara ya Muungano. Kwa nini nasema hivyo? Ajira zile ambazo zinakwenda Zanzibar hazina mfumo sahihi, ambazo zinatoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazanzibari hawazifahamu, wanasikia tu zimekwenda na watu wameajiriwa. Sasa jambo hili si jambo zuri. Tunahitaji sisi Wazanzibari mfumo huu wa ajira utokee huku huku Wizara ya Utumishi, ili Wazanzibari wajue tuna mfumo fulani ambao unatokea Wizara ya Utumishi Tanzania ambao tutaomba, kuliko kwenda kule watu wakachaguana, hajulikani nani kapata, unasikia ajira zimetoka. Hili si sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, nahama hapo nahamia swala jingine. Mheshimiwa Naibu Spika, mwishoni mwa mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwaka kesho Mungu akipenda tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Swala la utawala bora hapo litatamalaki. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Naibu Spika, tunapokuwa kwenye uchaguzi sheria nyingi zinakandamiza, na sio kwamba sheria ni mbaya, watendaji pale. Kwa sababu nitoe mfano mmoja. Wakati wa uchaguzi watu wengi sana wanakamatwa na wanapelekwa mahakamani. Kadhia zinazotokea ni kwamba watu wanaokamatwa ni wa vyama vya upinzani. Sasa nataka kuuliza, hawa watu wa CCM ni malaika? Hawafanyi makosa? Kwa kweli jambo hili sio sahihi. Upande wa wananchi wote, watu wanauawa, watu wanapigwa wakati wa uchaguzi. Jambo hili, swala la utawala bora linatakiwa lifanye kazi yake, kuwe na mizani sawa, isiwe huku kuna hivi huku kuna hivi. Na hasa hili swala la kwamba sisi upande wa Zanzibar tunakuwa na vikosi vingi sana. Juzi Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi alisema kwamba jeshi linalinda mipaka, lakini wakati wa uchaguzi hasa kwenye jimbo langu mimi la Konde wanakuwepo. Sasa sijui wanakuja kwa mantiki gani, ni mpaka au wanalinda uchaguzi? Jambo hili tunatakiwa tuwekewe sawa. Kama huku wanaolinda ni polisi na sisi kule tusimamiwe na polisi. Isiwe kwamba kule hapa kuna vikosi kimoja, kule vina vikosi 70. Jambo hili sio sawa. Akitokea mtu ameuawa, wanaambiana sio polisi, sio jeshi, sio KMKM. Sasa tunashindwa kuelewa. Jambo hili lazima serikali ibebe lawama na tuwekee mfumo kamili ambao na sisi Wazanzibari kule na sisi wa Tanzania hatutoweza kuona kwamba uchaguzi ni balaa. Ninavyosema sasa hivi wananchi wa Tanzania wamevunjika moyo na kuingia kwenye uchaguzi. Naomba mfanye tathmini watu ambao watajiandikisha kwa uchaguzi kama itafikia asilimia ile ambayo ilitokea mwaka wa kwanza ile mwaka 95 na mwaka 2000. Naomba mfanye tathmini hiyo alafu mje mlieleze bunge hapa, kwa sababu watu wamekosa imani na serikali juu ya usimamizi wa uchaguzi. Naenda kwenye swala jingine. Swala jingine ni swala la hawa wanaomtukana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli jambo hili mimi binafsi nalichukia sana. Na kwa kweli Watu hawa ningetamani sana sasa hivi ningesikia kwamba kuna hatua ambazo zimechukuliwa, kwa sababu huyu rais ni rais wetu wote, huyu ni mama wa watu. Ukimtukana rais umetukana sote. Sasa sisi tunashangaa mtu anatokea huko kwenye mitandao anamtukana rais, hatuoni hatua ambazo zinachukuliwa. Kwa kweli jambo hili si sahihi. Mimi niwaambie wazi, mimi ni mpenzi mkubwa wa Mheshimiwa Rais, na kama chama changu hakikusimamisha mgombea na hakuna maelekezo, basi nampa kura yangu Mheshimiwa Rais. Pamoja na kwamba CCM siipendi, lakini nitampa kura Mheshimiwa Rais kwa sababu anafanya kazi nzuri, anawatumikia Tanzania. Mambo aliyofanya sasa hivi sijaona rais yoyote ambayo amefanya. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri. Sasa kwa hili lililotokea, napeleka lawama kwa kijana wa CCM, mwenyekiti wa UVCCM kule Kagera. Kwa kweli matamshi aliyosema, kama utawala bora upo, ningetamani awe ameshachukuliwa hatua. Ni jambo la kufurahisha, katibu mkuu wa CCM amelitolea maelekezo jambo hili.
Taarifa.
Taarifa.
Napenda ni mjibu mwongeaji na nimpe taarifa kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amelikemea. Hayo ni uzembe wa kijana mwenyewe, sio wa Chama cha Mapinduzi.
Taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naelezea hivyo hivyo kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM kwa kulikemea jambo hili. Sasa ilikuwa ni nafasi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuchukua hatua. Kwanza wameshapata kibali kwamba hakuna kubwa, maana tunajua serikali ya CCM ndio inatawala. Sasa kama kuna hofu kidogo, basi hofu ya nini tena hapa? Huyu kijana ni wa kuchukuliwa hatua, tukaona ni mfano, kwa sababu mambo haya haya ndiyo yanamchafua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, amewatoa watu magerezani, amewasaidia matibabu. Sasa leo huyu anakuja kutamka maneno haya. Huyu ni mtu ambaye alaaniwe katika nchi hii, achukuliwe hatua. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.